Waziri wa Fedha Henry Rotich alishuhudia kufunguliwa kwa kontena mtihani katika kaunti ya Uasin Gishu kisha akazuru shule ya upili ya wasichana ya Moi.
Mwanahabari wetu John Wanyama alimhoji hapo asubuhi na hii hapa taarifa yake.
Na hapa tuliko tuko katika shule ya upili ya Moi Girls ama ya wasichana ya Moi, ambako mtihani huu ulianza mapema hii leo mwendo wa saa 2. Na yule ambaye alikuwa hapa kama kiongozi mkuu kutoka katika serikali yetu ni kiongozi ama waziri wa fedha Bwana Henry Rotich ambaye tuko naye hapa, pengine tuweze kuzungumza naye aweze kutueleza tu. Asante sana kwa kujiunga na Sema na Citizen.
Asante, asante, asante.
Uliamka saa ngapi na mtihani umekuwaje vile umeanza?
Niliamka mwendo wa saa 11:30 na tukakuja hapa ofisi ya County Commissioner ambapo kulikuwa na container yenye ilikuwa na exam materials. Nikashuhudia hizo materials ikifunguliwa kwa container na ikipelekwa kwa mashule mbalimbali katika eneo ya Ainabkoi. Hiyo shughuli iliendelea vizuri sana na tuliona matayarisho ilikuwa kabambe, ilikuwa imepangwa vizuri na walimu walikuwa hapo, security walikuwa hapo na walihakikisha kwamba kila mtu alirekodi materials yake na wakapeleka mashule. Na baada ya hiyo nikajiunga na hii shule ya Moi Girls High School hapa Eldoret kushuhudia tena hiyo materials kufika hapa na ikafunguliwa mbele ya wanafunzi wenyewe wamejitayarisha kufanya mtihani, na nataka kushukuru wale wamefanya kazi kuhakikisha kwamba hii shughuli ya leo imefanywa kwa njia kabambe, na natarajia sasa integrity ya exam yetu ya Kenya iko hali ya juu sana, na vile natarajia sasa integrity yetu ya exam iko hali ya juu, na itasaidia sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye wamejitolea kusoma na kufanya na bidii wameshuhudia examination ile mzuri, na grades yao ita reflect jasho yao yenye wameweka. Asante.
Asante sana Bwana Waziri, asante sana.